Kwanza kulikuwa na swali linalohusu, kwanza nitaanza na lile la obesity. It is well confirmed kwamba obesity ni risk factor kwenye kansa, na hapo nyuma walikosea kidogo, wakaweka emphasis kwenye physical activity ambayo ni muhimu, lakini research zinazotoka sasa hivi zinaonyesha kwamba kwa hapa Afrika diet, especially sweetened sugar beverages, zime contribute a lot. Kwa hiyo hawa Coca-Cola na hawa watu wanaouza vitu vitamu in the next 10 years watafanya watu wengi wawe obese na kuongeza risk ya kansa. Halafu kulikuwa na swali la kuchelewa, wagonjwa kuchelewa wakawa na advanced cancer. Hiyo si lazima tatizo liwe ni mgonjwa. Mara nyingi hapa kwetu health system zinachangia sana ucheleweshaji, kwa sababu ukiangalia mfumo wetu wa kuanzia primary health care ambayo ile iko, yani watu waliokuwa pale wana uelewa mdogo sana kuhusu kansa. Sasa ukienda kule kuchukua advice kwao ni kwamba watakupa the wrong advice. Lakini sasa ili uende mpaka ufike Ocean Road lazima upewe rufaa. Kwa hiyo yule akukupa rufaa kama hakuona haraka haraka utacheleweshewa rufaa yako. Kwa hiyo health system nayo inachangia sana kwa kufanya watu wachelewe kupata matibabu yao. Lakini vile vile facilities hamna. Hivi mimi hata nikawa kijijini kwangu kaona mgonjwa ana kansa, sina njia ya kudiagnose pale, hamna histopathology, hamna nini, nitakuwa sina tofauti na rural medical aid pale. Nitamwambia tu very likely it's cancer, kimbia uende hospitali basi. Lakini siwezi kumtuma hospitali ya jirani akatolewa kinyama akapimwa. Biopsy yenyewe haifanyiki mpaka hata district hospital. Sasa ukiangalia mifumo mingine ya nchi zilizoendelea ambayo sijui kwa nini tumeshindwa kuikopi, hili mimi ni swali kubwa sana. Wanakuwa na system ya general practitioner ambaye anaangalia watu wake na analipwa kwa kuangalia afya ya wale watu, anawajua wote. GP anajua watoto walipozaliwa wanakuwa mpaka wanakuwa wakubwa wako chini yake. Kwa hiyo ule mfumo ni mzuri sana. Sisi huwa hatujawahi kukopi huo. Nani hapa nikimuuliza niambie GP wake nani, atasema na GP. Leo unakwenda huku, kesho kutwa kule, Mnazi Mmoja unakwenda hivi. System is not yet right. Kwamba tungekuwa na doctors ambao wanaambiwa kwamba na wanalipwa kwa kuangalia afya ya ile community waliopewa, wanawajua wale watu na nyinyi mnamjua yule daktari. That system would work.